Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili jioni, marudio siku ya Jumatano saa 5:30 asubuhi na Ijumaa saa 10:30 jioni. Na langu Dafosa Fosa kwa nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Familia huwa na furaha kubwa pale wanapoona kuwa wamepata mtoto akiwa na afya njema na anaendelea kukua vizuri. Ila changamoto na maswali mengi yanakuja kuibuka pale ambapo mtoto ataanza kuwa na afya ambayo imedhoofu kabisa. Watawaza ya kuwa labda chakula anachompa hakiendi vizuri au mtoto amekuwa na maradhi. Sasa hapa leo ninaye Daktari Omari Mahiza kutoka hospitali ya Amana, atakuja kufahamisha mambo mengi yanayohusiana na changamoto ya ulishaji, kwani kudhoofu pia kwa mtoto kunatokana na changamoto na matatizo mbalimbali katika swala zima la ulishaji. Fuatana naye basi ukiwa kama mzazi ama mlezi uweze kufahamu kwamba jinsi unavyomlisha mwanao unapatia, ila kama unakosea uweze kufanya marekebisho ili mwisho wa siku mtoto wako apate kuwa na afya bora.
Matatizo ya ulishaji ni moja ya sababu kubwa zinazopelekea watoto kupata utapiamlo. Katika jamii tumetengeneza dhana kwamba au imetengenezeka dhana kwamba mama anayeweza kumlisha mwanaye vizuri ni mama ambaye amefanikiwa katika malezi. Kwa wazazi au mlishaji huwa wanajipima kwa kutumia uwezo wao wa kulisha watoto. Na mara pale inapokuwa kuna tatizo basi pia huleta mashaka kwa wazazi au walishaji. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Si kitu pekee ila ni kitu muhimu sana katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo basi pia tukikumbuka kuwa utapiamlo husababisha zaidi ya nusu au karibu ya nusu ya vifo vyote vinavyotokea kwa watoto walio chini ya miaka 5. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kukijua chanzo chake ni nini. Sawa. Mtoto mwenye utapiamlo hupata athari kwenye ukuaji wake, hasa kwenye ukuaji wa akili, na pia huathiri mahusiano yake ya jamii, yaani akimaanisha na watoto wengine na watu wengine wanaomzunguka. Mtoto mwenye utapiamlo hatutarajii atafanya vizuri shuleni kimaendeleo, na kwa kuwa shuleni hatafanya vizuri, hata ile nafasi yake ya baadaye kuja kupata shughuli ambayo itamuingizia kipato ambacho kitaweza kumkidhi pia inakuwa ni finyu pia. Kwa katika hali ya sasa ambayo tunaongelea Tanzania ya viwanda, utapiamlo ni kitu muhimu sana cha kuhakikisha tunapambana nacho na ikiwezekana tunatokomeza. Sababu nyingine ya kuongelea utapiamlo kama nilivyosema ni kwamba utapiamlo unachangia karibu asilimia 50, yani nusu ya vifo vyote watoto chini ya miaka 5. Hii inaweza ikaangaliwa kama fursa. Yaani tukipambana na tukiweza kutokomeza tatizo la utapiamlo, tutakuwa tumepunguza vifo vya watoto kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni fursa ambayo lazima tuitumie ipasavyo. Na Tanzania tuko wapi kwenye tatizo la utapiamlo? Ukiangalia kati ya watoto watatu katika kila watoto 20 walio chini ya miaka 5 kwa nchi ya Tanzania wana uzito mdogo, yani wako underweight. Na kila mtoto mmoja katika watoto watatu walio chini ya miaka 5 wamedumaa, yani wako stunted. Na zaidi ya nusu ya watoto walio chini ya miaka 5 wana uhaba wa damu, yani wako anemic. Kwa hiyo utapiamlo ni tatizo kubwa sana hasa kwa watoto walio chini ya miaka 5. Na sababu ambazo zimezoeleka labda za utapiamlo ni zile labda wazazi au mlezi amekosa chakula kabisa au amekosa chakula bora. Hii inaweza kusababishwa na hali ya umaskini, machafuko ya kisiasa, sababu za kijiografia, mila, desturi, imani za kidini na sababu nyingine nyingi. Sababu nyingine ambayo imezoeleka ni maradhi. Sababu ambayo imekuwa haipewi kipaumbele kwa muda mrefu sana ni hii sababu ya matatizo ya kulisha. Ilikuwa kuna dhana kwamba mzazi au mlezi anayeweza kupata chakula kilichokamilika basi amefanikiwa, inatosha. Tulikuwa tuangalie upande wa pili, hiki chakula kinamfikia mtoto ipasavyo au hakifiki.
Hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa haipewi kipaumbele kwa muda mrefu. Sasa matatizo ya kulisha ni yapi hasa? Tunasema kuna tatizo ya kulisha kama pale kutatokea hitilafu kwenye kula kwa njia ya mdomo kwa mtoto, au mtoto anakula kwa njia au kwa hali ambayo haiambatani au haiendani na umri wake wala maendeleo yake. Na pia hitilafu hii inahusishwa na matatizo ya kiafya kwa mtoto au matatizo ya katika ustadi wa mzazi wa kuulisha mtoto, au matatizo katika mahusiano ya mtoto na jamii yake, au matatizo ya akili kwa mtoto. Hapa hivi vitu vyote vikiungana tunasema hapa kuna tatizo la ulishaji kwa mtoto. Kitu kimoja ambacho ni muhimu kujua tofauti ni kwamba matatizo ya ulishaji au matatizo ya kulisha ni tofauti na matatizo ya kula. Matatizo ya ulishaji au kulisha tunaongelea kwa lugha ya Kiingereza feeding disorders. Matatizo ya kula yanaitwa eating disorders. Ni vitu viwili tofauti. Matatizo ya ulishaji hutokea hasa kwa watoto kuanzia miaka 6 kwenda chini, wakati matatizo ya kula, yani eating disorders, hutokea zaidi kwa watoto kuanzia miaka 10, 11, 12 kwenda juu, yani kimaanisha vijana wadogo au adolescents. Na mfano matatizo ya kula ni yapi? Mtoto anaweza akakataa au akashindwa kula chakula kabisa au kula chakula cha kutosha. Mtoto anaweza akakataa kula chakula cha aina fulani, akakubali cha aina fulani tu. Mtoto anaweza akakataa kunyonya, mfano mtoto wa chini ya miezi 6 ghafla tu anakataa kunyonya. Mtoto anaweza akawa na utegemezi wa chupa, hataki nyonyo la mama, anataka kila kitu awekewe kwenye chuchu ile ale. Mtoto pia anaweza akawa anatumia muda mrefu sana kula kuliko kawaida. Sawa. Na pia kuna tatizo watoto wengine hawapendi kunywa maji. Haya ni baadhi tu ya matatizo ya kulisha. Yako mengi sana, haya ni baadhi tu. Na tatizo ni kubwa kiasi gani kwa watoto? Kama nilivyosema mwanzo, ni zaidi kwa watoto walio chini ya miaka 6 kwenda chini, ila asilimia 25 hadi 35 ya watoto wote wanaokua hupitia hali hii katika hatua mojawapo za maendeleo katika maisha yao. Ila tatizo ni kubwa zaidi kwa wale watoto ambao wana ulemavu aidha wa viungo au ulemavu wa akili. Kati ya watoto 10 wenye matatizo ya viungo, ulemavu wa viungo au akili, watoto 8 huwa na matatizo ya kulisha. Na mara nyingi matatizo haya kwa watoto hawa huwa sugu na hupelekea watoto hawa kupata utapiamlo, na sio utapiamlo tu, kupata utapiamlo mkali. Sawa. Ila pia kieleweke kitu kimoja kwamba karibu nusu ya watoto wote wenye matatizo ya kulisha huwa hawana tatizo jingine lolote. Na huwa tunategemea kadri mtoto anavyokuwa tatizo hilo kuisha. Kwa watoto hawa hawahitaji kufanyiwa mikakati yoyote madhubuti au kuonwa na wataalamu. Na tukizungumzia chanzo cha matatizo haya ya kulisha, chanzo kimoja kikubwa ni maradhi. Mtoto anaweza akawa na shida ya mfumo wa chakula, mfumo wa hewa au mfumo wa damu. Ulemavu wa viungo au akili pia ni vitu ambavyo vinachangia. Aina ya chakula mtoto anachokula pia kinaweza kikachangia kusababisha tatizo la kula. Tabia pia inaweza ikachangia, na mazingira yanayomzunguka mtoto pia ni kitu kimoja hapo ambacho kinaweza kuchangia kusababisha tatizo la kula kwa mtoto. Katika sababu mojawapo ambazo zinapelekea watoto kukataa kula, tunasema ni matokeo hasi au negative experiences ambazo zinaambatana na chakula. Mfano, mtoto anaweza akawa analishwa lakini ana maumivu ya jino mfano, au maumivu ya koo au maumivu ya pua. Mtoto anaweza akawa analishwa ila hajapenda harufu ya kile chakula anachokula au ladha, vikamchefua, vikamfanya atapike. Mtoto anaweza akawa analishwa ila mazingira yale anayolishiwa hayakumvutia. Hizi ndo tunaita negative experiences, matukio hasi. Sasa haya matukio yanapotokea, kipindi unachokuja kumlisha tena mtoto, anaunganisha yale matukio yaliyotokea na kile chakula.
Kwa hiyo anatengeneza matarajio ya kwamba nikila hiki chakula au nikikubali kula hiki chakula, yale matatizo yatatokea, yaani maumivu au harufu au yale mazingira ambayo hayakumpendeza. Kwa hiyo hii inapelekea mtoto kupata wasiwasi, uoga na kutokula vizuri. Kwa hiyo hii ni moja tu ya vitu ambavyo vinapelekea mtoto kukataa kula. Kwa hiyo basi mlishaji au mzazi ni bora akaelewa kwamba mtoto anapokataa kula mara nyingi huwa kuna sababu ambayo imepelekea mpaka kufika mahali hapo. Kitu kimoja ambacho ni muhimu katika kuelewa ni kwamba mtoto anapokataa kula, wazazi wengi huwa hawaichukulii vizuri. Mzazi anaweza akashikwa na hasira, akaamua kumchapa mtoto, kumsema au kumpa vitisho. Hivi vyote havisuluhishi tatizo. Badala yake huwa vinaongeza au vinachochea zile negative experiences. Matokeo yake mtoto anashikwa na uoga zaidi na anakataa kula zaidi. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza, tunasema mzunguko mbaya, vicious cycle. Mtoto alikuwa na maumivu ya jino au pua au koo, akakataa kula, mzazi akakasirika, akaamua kumchapa, mtoto ukiacha maumivu yale ya mwanzo ya jino, akaongezea na maumivu ya kuchapwa na maneno aliyoambiwa na vitisho, hivyo vyote pia vikaongeza uoga, akawa hataki kula tena, mzazi akakasirika zaidi. Kwa unaona ni mzunguko ambao hauna mwisho. Sasa katika huo mzunguko, mtu pekee ambaye ana nafasi kubwa ya kuvunja ule mzunguko na kusema inatosha, hatutegemei awe ni mtoto, ila ni mzazi ndo wa kusema ni muda wa kubadilika. Hichi ninachokifanya hakijafanikiwa. Kwa na mzazi, kitu kingine ambacho kinatokea kwa wazazi ni kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba kitendo cha kulisha ni muhimu sana kwa mzazi na humpa faraja pale ambapo kinafanikiwa. Na pia huwa ni sehemu ya shida au ya matatizo kwa mzazi pale ambapo hakifanikiwi. Kwa mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana matatizo ya ulishaji, ni vizuri akafarijiwa na akafundishwa mbinu mbadala za kulisha mtoto ili asiingie katika hali ile ya kujiona kwamba mimi sifai au sio mzazi bora kutokana na kushindwa kufanya kile kitendo. Sasa kuna mazingira ambayo ni muhimu. Mazingira fulani ambayo yanafanya ulishaji uwe bora. Cha kwanza, mtoto alishwe katika mazingira ambayo kama ni chumba basi kiwe chumba ambacho hakina kelele, kiko kimya, na chumba kisiwe na vitu ambavyo vinaweza kumdistract au kumpumbaza mtoto, vikatoa focus yake kutoka kwenye chakula akaanza kufikiria vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo muhimu. Pia mtoto ashikwe, awekwe au akalishwe kutokana na umri wake. Hatutegemei mtoto wa mwezi mmoja akalishwe afu aanze kulishwa na kijiko. Tunategemea ashikwe vizuri na mama, anyonyeshwe. Sawa. Hatutegemei mtoto wa miaka mitatu, miwili, awe ameshikwa kama mtoto wa mwezi mmoja, anashikwa afu analishwa. Hiyo yote sio sahihi. Kwa hiyo mtoto ashikwe au akalishwe kulingana na maendeleo yake na umri wake. Na pia vifaa vinavyotumika kulishia watoto viendane na umri pia. Nikimaanisha vikombe, nikimaanisha vijiko. Kuna umri ambao huwezi ukatumia kijiko kumlisha mtoto. Kuna umri ambao hutakiwi kuendelea kutumia chuchu kumpa mtoto. Kwa hiyo vifaa viendane na umri. Na kitu kingine muhimu ni kwamba kuwe na ratiba na taratibu zilizozoeleka. Kama nilivyosema, kitendo cha kula sio rahisi kama watu wanavyodhani. Kitendo cha kula lazima kifanyike kwa muda maalum. Ukifika muda fulani mtoto anakula. Na kabla ya kula mtoto ajengewe utaratibu kwamba nikiambiwa ni kula basi kuna tukio la A, B, C, D lazima litokee, na hivi vyote vinajumuisha kulishwa. Kwa mtoto akishajengewa utaratibu inakuwa ni rahisi zaidi kumlisha mtoto. Na ukiacha mazingira, kuna tabia pia ambazo zinaboresha ulishaji. Mtoto anapokuwa amekaa chini anakula, hatakiwi kuhangaika hangaika, mara kainuka, kaenda kule, karudi, kaingia huku, katoka. Hiyo sio tabia bora. Kwa ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto ana tabia bora. Pia mtoto aepuke kula ovyo ovyo. Mtoto anaweza akawa na ratiba nzuri ya kula. Anatakiwa ale saa 1 asubuhi, ale saa 4, ale saa 7 mchana na kuendelea.
Akishakula ile asubuhi saa 1, hapa katikati kabla ya kufika saa 4 unaweza ukakuta mtoto anaokoteza okoteza sana vyakula. Huyu kapita na karanga, kalilia kapewa, huyu kapita na juisi kapewa, huyu sijui ubuyu, huyu andazi. Matokeo yake ikifika saa 4 sasa muda wa kukaa kula tena, hana hamu ya kula. Kwa hiyo ni tatizo moja kubwa sana kwa watoto. Utakuta mzazi anakwambia mwanangu anakula kila wakati ila sielewi kwa nini haongezeki. Hiyo ni moja ya sababu. Pia wakati unalisha mtoto hakikisha umeficha au unaepuka tunasema junk food. Junk food kubwa sana chips. Huwezi ukalisha mtoto huku umeweka bakuli la uji, alafu pale kuna chips, unataka mtoto anywe uji. Unamuonea mtoto. Sawa, hawezi kula. Kwa hivyo vitu lazima vifichwe au viwekwe mbali. Si vizuri kwa watoto kwanza kula vitu hivyo. Na kama vipo katika nyumba basi muda wa kula vihakikishwe viko mbali. Kitu kingine ni kwamba mlishaji awe sehemu ya mfano bora wa kula. Huwezi ukamlisha mtoto vizuri wakati wewe mwenyewe hauli vizuri. Na kile chakula unachomlisha mtoto pia lazima umuonyeshe mtoto kwamba ni kizuri. Kuna ile tabia mama labda atachota kidogo, atakionja kumuonyesha mtoto kwamba ni chakula kizuri. Hiyo sio ni tabia, ni kitu kizuri kwa sababu inamtoa mashaka mtoto kwamba hiki kumbe ni kizuri. Kwa hiyo unamuonyesha kwamba hiki ni kizuri, ukila na wewe utafurahi kama mimi nilivyofurahi. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Pia mtoto wakati analishwa awekwe kwenye nafasi ambayo itakuwa na ile eye to eye contact. Mzazi anamwangalia mtoto na mtoto anamwangalia mzazi. Ile tabia ya mtoto anaangalia kule, mzazi anaangalia kule, alafu chakula kiko kule, unaweza ukapelekea mtoto kupaliwa, chakula kikaenda kwenye njia ambayo sio. Kwa hiyo ni vizuri wakawa wanaangaliana macho kwa macho. Kwa kawaida wazazi wengi wanaolisha watoto ni wa mama zao wanawake, ambao siku hizi wengi nao pia wana kazi, inabidi waende kutafuta kipato. Watoto wengi wanalishwa na wasichana wa kazi. Sasa hapo inakuwa ni changamoto kidogo. Ninachoweza kushauri ni kwamba wazazi wajiwekee utaratibu wao binafsi ambao utaweza muda ambao unaupata wa kukaa nyumbani, basi hakikisha unautumia muda wa kutosha na mtoto wako au watoto wako. Wote lazima tufanye kazi, ila sasa sio ule muda ambao umeupata wa kupumzika nao pia unautumia kwa shughuli nyingine, na kuwa kidogo inaleta shida. Ila ni changamoto kubwa. Pia katika tabia bora za kulisha mtoto, ni jukumu la mzazi kuhakikisha chakula cha mtoto kinamvutia mtoto. Kwa bahati mbaya watoto hawali kwa sababu chakula kimejaa virutubisho. Hata siku moja unaweza ukaweka kila kitu chakula, ila mtoto bado akakikataa kwa sababu sio jukumu lake kuelewa hiki chakula ni muhimu au sio muhimu. Watoto hula kutokana na labda amevutiwa na rangi ya chakula, amevutiwa na ladha ya chakula, harufu, au ameona wenzake wanakula na yeye anataka kile. Kwa hiyo hata chakula kiwe bora vipi, kama hakijamvutia mtoto kwa njia hizo, huyo mtoto hatakula iko chakula. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi kuhakikisha pia hivyo vitu vinatiliwa maanani katika kuandaa mlo wa chakula. Na pia mtoto anapaswa alishwe kidogo kidogo. Tunasema kwa watoto ujazo sio muhimu sana. Cha muhimu ni wingi wa virutubisho vilivyopo kwenye kile chakula kidogo anachokula. Mara nyingi kumweka mtoto sehemu moja akala chakula kingi ni ngumu sana. Kwa hiyo unataka akikaa vile vijiko vichache anavyokula, basi unahakikisha katika vile vijiko vichache amepata mahitaji yake yote. Kwa hiyo tunasema ni density over volume. Usitake mtoto amalize bakuli zima kama mtu mzima la uji. Sawa, ila kile kidogo anachokula hakikisha kimejitosheleza. Pia ni tabia nzuri kuzawadia watoto kwa tabia wanazozionyesha ambazo ni nzuri kwenye chakula. Na kuzawadia sio lazima anunuliwe nguo mpya, sijui nini. Kumpigia tu makofi inatosha kabisa kumpa kuwa zawadi ya mtoto, kuonyesha kwamba amefanya kitu kizuri na kumshawishi aendelee kufanya hivyo hivyo. Kama unaweza kufanya vingine haikatazwi, ila ni vitu vidogo sana ambavyo vinaleta tofauti kwa watoto. Sasa tunatambuaje kwamba mtoto huyu ana shida ya kulisha kitaalamu? Mara nyingi jukumu hili si la mtu mmoja. Inahitaji ushirikiano wa daktari wa mtoto, wataalamu wa lishe, wataalamu wa afya ya akili, wataalamu wa mazoezi na wataalamu wengi sana ili kutambua kwamba huyu mtoto ana shida ya ulishaji. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu katika kujaribu kutambua ni kutafuta historia ya tatizo la kula. Kwa kwanza tutamuuliza mzazi au mlezi au mlishaji tatizo lilianza lini, na kipindi hicho ambacho linaanza tatizo kulitokea tukio gani. Inawezekana mtoto alikuwa anaumwa au mtoto alipata maumivu. Na pia kuna baadhi ya dawa ambazo husababisha au pelekea watoto kupata matatizo ya kula. Mfano mzuri, watoto wengi wanapewa dawa za kuongeza madini ya chuma mwilini, iron. Kwa bahati mbaya dawa hizi pia zinaweza zikasababisha kichefuchefu kwa mtoto au kutapika. Hivi vitu viwili husababisha mtoto kupoteza hamu ya kula na saa nyingine kupelekea kupata matatizo ya kula au ulishaji. Pia dawa nyingine ambazo tunatumia sana kwa watoto ni dawa za kuzuia, za kutibu kikohozi na za kuzuia kutapika. Kwa bahati mbaya dawa hizi huwa zinalevya watoto. Na mtoto ambaye amelewa kidogo ni ngumu sana kula kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni vizuri kujua kama mtoto alikuwa anatumia hivi vitu. Watoto ambao wenye matatizo ya kula, ya ulishaji au kulishwa, mara nyingi huwa na dalili ambazo huambatana nazo. Wengine mama mzazi atakwambia kwamba ukishaanza kijiko cha kwanza cha pili anatapika anakitoa chote. Mwingine anaweza akakwambia kijiko cha kwanza cha pili mtoto analalamika tumbo. Mwingine atakwambia anaharisha. Mwingine atakwambia hataki kumeza kabisa. Sawa? Sasa hawa ambao hawataki kumeza, kuna njia ambayo unaweza ukagundua kwa haraka kwamba huyu mtoto ana shida ya kumeza. Njia mojawapo ni mtoto anakuwa anatokwa na udenda mwingi kuliko kawaida. Watoto wanatokwa na udenda ndio, ila inaweza ikavuka ile hali ya kawaida. Hapa ni dalili kwamba mtoto anapata shida ya kumeza. Mtoto ambaye ni mvivu kutafuna chakula, huyu ni dalili mojawapo. Na wengi wa watoto wavivu kutafuna huwa wana tabia ya kuweka chakula mdomoni kwa muda mrefu sana. Nasema food pocketing. Yaani anaweza akaweka shavu moja chakula kikakaa hapo, kadhani saa nyingine ni kama umeacha kumlisha ukadhani ameshakimeza, ukaja nusu saa bado ukakuta chakula kiko mdomoni pale pale. Sawa. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto. Kuna watoto ambao wana tabia ya kujigoa ile kama anataka kukitoa ila hatapiki. Na pia njia nyingine ya kugundua tatizo la kumeza ni mtoto unapomlisha anaanza kukohoa. Akijaribu kumeza anakohoa. Hizi ni dalili kwamba mtoto huyu anapata shida ya kumeza na anahitaji uchunguzi wa kitaalamu. Vitu vingine ambavyo ni muhimu kwenye historia ya mtoto ni muhimu kufahamu elimu ya mzazi, kufahamu uwezo wa kiuchumi wa mzazi na idadi ya watoto wengine aliokuwa nao. Hivi vitu ni muhimu katika kuelewa tatizo ni nini hasa au chanzo cha tatizo ni nini. Katika kuelewa chanzo pia kuna vipimo ambavyo ni muhimu kwa mtoto. Tutataka tujue urefu wa mtoto, tutataka tujue uzito wa mtoto. Hivi vitu vitatusaidia kuelewa kwamba lile tatizo la kulisha limemwathiri mtoto kiasi gani na limemwathiri kiasi cha kama limemwathiri kiasi cha kusababisha ukuaji wake ukawa sio sawa. Kwa hiyo ndio umuhimu wa hivi vipimo. Ila ieleweke, sio kila mtoto mwenye tatizo la kulisha ana tatizo katika ukuaji, na sio kila mtoto mwenye tatizo la ukuaji basi chanzo ni tatizo la kulisha. Pia mtoto atafanyiwa uchunguzi wa mwili kwa nje. Kuna dalili ambazo zitaonekana kwa nje, hasa kama tatizo ni maradhi. Ila uchunguzi ni lazima ufanyike katika mazingira ambayo mtoto analishwa, kwa kipindi ambacho mtoto analishwa. Kwa hiyo ni vizuri ukamtafuta muda ule ambao mtoto analishwa ndo akachunguzwa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vitaonekana kwa kipindi kile tu na uwezo ukaviona nje ya hapo. Pia ni vizuri kufanya tathmini ya lishe ya mtoto. Ijulikane mtoto katika masaa 24 yaliyopita amekula kitu gani, amekula kiasi gani na analishwa vipi. Ni muhimu sana kwa mtoto. Pia katika tathmini ya tabia ya mtoto, tulivyosema tabia ya mtoto wakati wa kulisha hutegemea sana na tabia ya mlishaji pia. Kwa hivi vyote ni muhimu kufanyika, tathmini ni muhimu kufanyika katika mazingira halisi ya mtoto ya anayolishwa. Na pia kitu kingine muhimu ni kwamba tatizo la kula, la kulisha mtoto au ulishaji linaathiri familia nzima. Linaweza likawa linatokea kwa mtoto mmoja, Ila uzito wake ukapelekea mzazi kukosa muda wa kuhudumia watoto wengine au kufanya shughuli nyingine yoyote, kwa hiyo kupelekea matatizo kwa watoto wengine pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa lichukuliwe kwa uzito wake, sio kirahisi rahisi. Na pia kumalizia, muda wa kula tunasema unatakiwa uwe wa furaha na upendo kwa mzazi na mtoto. Sio muda wa kuchapana, sio muda wa kukaripiana, sio muda wa kupeana vitisho. Ni muda wa upendo na furaha.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada. Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kupitia mada yetu hii ya siku ya leo ya changamoto katika swala zima la ulishaji. Kina mama wengi wamekuwa wakipata mawazo makubwa pale anapompeleka mtoto wake kliniki na kuonekana ya kuwa grafu ya mtoto badala ya kupanda juu imekuwa ikishuka chini. Sasa kupitia kipindi hiki cha leo, ni matumaini yangu ya kuwa umeweza kufaidika na kufahamu ni kwa namna gani basi ya kuweza kumlisha mtoto wako, kama ulikuwa unakosea uweze kufanya marekebisho. Mpaka wiki ijayo, jina langu Dafroza Prosper, na kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea pa Azam TV, burudani kwa wote.
Bila shaka ushawahi kusikia mtoto alale ili akue. Kama ilivyo kwa semi nyingine, watunzi wa usemi huu wamefanya tafiti na kubaini umuhimu wa usingizi hata katika suala zima la kukua kwa binadamu kiakili na kimwili. Jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia ni kuweka muda maalum wa mtoto kulala. Unapokuwa umejipangia muda huo, hautakiwi kubadilika kwa sababu yoyote ile. Hakikisha inapotimia muda huo mtoto wako lazima alale. Kitaalamu inashauriwa iwe saa 1:30 jioni. Endapo itatokea ukipitisha muda uliopanga kwa mtoto kulala, basi mtoto huyo atakuwa mnyonge na mwenye kuhisi uchovu wa mwili na itakuwa vigumu kupata usingizi. Andaa mazingira mazuri kwa mtoto wako kulala. Haijalishi umri wa mtoto, hata kama ana mwezi mmoja tangu azaliwe. Unapomtengenezea mazingira mazuri kwa maana ya pakulala, kumlisha chakula akashiba vizuri, ukamwogesha na kumwimbia wimbo mzuri wa kumbembeleza, unamjengea mazingira ya kupata usingizi. Chumba cha kulala kiwe na mwanga hafifu. Mandhari hayo huwa msaada mkubwa kwa watoto ambao hupata usingizi kwa shida, hasa majira ya kiangazi. Usiache mwanga mkali kwenye chumba cha kulala. Wakati unapomlaza mtoto, usikiache kikiwa giza, kwa kuwa baadhi ya watoto huogopa kiza. Weka taa zenye mwanga hafifu katika chumba cha kulala cha mtoto wako. Tambua dalili za mtoto anapohitaji kusinzia. Dalili za kusinzia hutofautiana kati ya mtoto na mtoto. Baadhi hufikicha macho, wengine hulia sana na wengine huzubaa, na taratibu hufumba macho na kulala popote alipo muda wake wa kulala unapowadia. Kwa kufuata njia hizo kutamsaidia mwanao kulala usingizi mzuri sana na kuwa na afya bora.